Mungu aweze kukifungua siku ya leo.
Amen.
Amen.
Amina.
Lakini pia tunapokuwa tunaomba, tumwombee dada yetu Dida.
Amen.
Wangapi wanamsikia au wanamfahamu kwenye mitandao, kwenye maredio? Kama unamfahamu nyosha mkono. Bwana Yesu atukuzwe sana. Dida alikuwa ni mtu wa watu.
Amina.
Alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa habagui dini, alikuwa habagui rangi, alikuwa habagui umri.
Amina.
Lakini pia Dida alikuwa ni mtu mmoja wapo wa wale wanaopatanisha ndoa za watu. Hujapiga makofi kama unafikiri kama
Amina.
Dida alikuwa ni mtu ambaye kwenye media alikuwa anapatanisha ndoa za watu wengi sana. Ulikuwa ukipeleka shida yako kwa Dida pale Wasafi na sehemu alizokuwa ametumikia, alikuwa anahakikisha ndoa yako inakaa vizuri na haki yako unapata.
Amina.
Amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mara ya mwisho Ijumaa nilisema kuna watu tunaweza tukapata shida, na baada ya kupata shida wakaja watu wakubwa, viongozi mbalimbali na wale ambao hukuwazania wakafika hapa.
Amina.
Ukaanza kushangaa imekuwaje huyu, mbona hatujawahi kumuona?
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Mara ya mwisho Dida tuliwasiliana naye kwenye simu, anasema nasikia kichwa kinaniuma na kimeanza tu wakati nipo kazini. Amen, amen. Kasema dada, siku moja moja huwa unakuja kanisani, usipende kuombewa tu nyumbani.
Amina.
Kanisani kuna nguvu yake.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu na kicheko na nini, alikuwa ni mtu wa kucheka tu, anacheka tu. Ah, mtumishi na wewe, mimi si maombi ni yale yale haya. Mungu amempumzisha, tumuombee.
Amina.
Sema amen. Ongeza na nyingine tena amen. Tunapomwombea huyu dada, kuna watu wanasema kwamba inakuwaje tunaombea watu ambao pengine ni wa huko, hawahusiki, sio Wakristo, sio nani. Sikiliza, mtu yeyote unayemuona awe Muislamu awe Mkristo, Mkristo unakuta ana mashehe kama saba wanamfanyia dua.
Amina.
Mkristo yuko humu ana mashehe kwenye simu yake, tukikagua simu zao ana mashehe kama 12.
Amina.
Niswalie makombe.
Amina.
Na kuna Waislamu wapo kule wana namba za kina Mwamposa kama wote.
Amina.
Wengine mawasevu mwenyekiti wa kitongoji.
Amen.
Wengine mawasevu kaka wa Abduli wa kule Chalinze.
Amina.
Kumbe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sema amen. Inua mkono wako, sema na kataro za mauti. Sema na kataro za mauti kwenye familia yangu, kwenye mji wangu na kwa watoto wangu. Bwana Yesu, nipe moyo uliochangamka, nipe moyo wenye furaha, nipe moyo wenye matumaini, nipe moyo wenye kibali. Sema Bwana Yesu, fungua mipango yote, fungua na njia zote ambazo maadui zangu wanatumia kunifunga. Yesu, kwenye ibada hii anza kufungua katika jina la Yesu. Uongeze makofi makubwa.